Na wasalimu tena nyote, mjambo. Nasema tena kwa kipekee, karibu kwa wakubwa. Upande wetu tunashukuru kuwa na wakubwa ambao wanaongoza mji kwa sasa. Wakija kutupongeza, lazima tuambie kwamba na sisi tunafurahi. Haiko vile wazalendo? Alafu mambo mengi yamesemewa. Kile ambacho napenda niweke juu yake mkazo ni kwamba sisi FNGML, yaani maono ya kimasia, hatuko kikundi cha kisiasa kama vile watu wanatuwaza wende, lakini tuko mouvement spirituel. Ile ndio watu wanashindwa kutujua. Sisi tuko mouvement spirituel yenye inajenga misingi yake juu ya imani za mababu. Unajua dunia yote mzima, kila taifa lina imani yake. Wahindi walibaki Wahindi tangu enzi zote mpaka leo. Wachina wanabaki Wachina tangu enzi mpaka leo, na nchi zingine zote. Lakini sisi tu Wakongomani wa Afrika ndio tunashabikia imani za kigeni. Tunasahau kwamba mbele imani za ukoloni zifike Kongo na Afrika, babu zetu walikuwa wanamjua Mungu, waliabudu Mungu katika mazingira ya asili ya Mungu muumbaji wetu. Alafu tunaambia watu sisi Mungu ameleta mwonaji ili arudishe taifa kwenye misingi yake ya asili. Ni ile tu sababu tunajua kwamba watu wakirudi kwenye misingi yao ya asili, hiyo kabila yote tunayodécrier leo inaisha. Donc hakuna effort ya kufanya, il suffit watu warudi kwenye misingi yao, ukabila ayo yenyewe itajivunja. Ndio maana tunaambia watu katika dini la Ukristo kwa mfano, kuna makanisa ya Wahunde, kuna makanisa ya Wanande, kuna makanisa ya Watembo, kuna makanisa ya Wahavu hapa hapa mjini. Lakini ukifika hapa kwa Wazalendo unakuta makabila yote. Tuna wimbo hapa yenye nasema kama mu makanisa zingine Munande na Munyarwanda hawakule pamoja. Ukikutana Mtusi na kabila lingine hawakule pamoja. Kwa hiyo unaweza kutana wale watu wanakula pamoja ni hapa. Maana lengo ya hii maono ni kusema hii peuplade zote, hizi matribu zote tuziunge zikuwe taifa moja lenye nguvu. Alafu tukiona viongozi ambao wako na ile mwelekeo, si tunawasindikiza? Sema ile njoo. Lakini tuambie viongozi kwamba wawe wanatuchukulia tu, sababu kabla hatujaona viongozi ambao wanabeba ile jukumu ya kufanya mataifa yote kuwa taifa hili moja, alafu sisi tushasema tunabakia nini? Na mnatuelewa vile viongozi mliopo, wengine walishindwa kutuelewa, lakini tunashukuru sababu ninyi mnatuelewa mpaka leo. Ile tunaamini kabisa na tunawashukuru kwa ile, isipokuwa wenzetu wazalendo wenye wako mavillage ndio wako na shida. Nilisema niseme ile, kama itawezekana mtusaidie kujuza wenye wanaongoza wa mavillage kama kuna ndugu zetu ambao hawakusanyike leo sababu wanabeba hii jina tu. Unaona hapa juma jana walifunga ndugu zetu wenye wako pale Nyabibwe, waliwafunga, lakini wakawafungula jioni, lakini na walishika mkasho, ibada wakashindwa kufanya. Tuko na wandugu Nyabibwe, tuko na wandugu Karango, tuko na wandugu Buhumba, tuko na wandugu Ruhunde, hata ngambo ya Kavumu kule tuna wengine huko Kongaranoro kwenye hamu ya Afrika ko wanayana wazalendo wa Mesia. Alafu wenye wako huko kusini hawakusanyike sababu ya ile jina, na waomba wakubwa viongozi, ninyi ambao mnatawala hii eneo, mtusaidie nao wafanye ibada zao kama vile kawaida.
Kuisha kutusaidia mahali hapa. Du reste, tuseme kama malengo yetu ni yale, kwanza kabisa kufanya makabila yote kuwa taifa moja lenye nguvu, lakini pia shida ingine tuko nayo ni colonisation mentale ya taifa letu. Et donc kadiri muko mnatawala kwa watu wenye akili zao zimekwisha kuzimwa, hata nanyi viongozi mtakutana shida. Nawaambia mtakutana shida. Et donc ndio maana tunajifixe comme objectif ya décolonisation mentale. Alafu tukisema décolonisation mentale, viongozi wasiotujua wanawaza kwamba tuna vita nao. Hapana, vita yetu ni ya kihistoria. Vita yetu ni guerre d'identité. Tunapenda taifa lijifanane, taifa liwe alo peke, kama vile wengine wanajifanana, na sisi tujifanane, tukitetea mila yetu na tuithamini. Du reste, nawashukuru sana, niseme tena ile kuja kututazama. Hatupendi tuwachukue muda mrefu, tunamalizia hapa, inabaki ni sherehe sababu siku hii ya leo tuko na sherehe mbili. Ya kwanza ilikuwa hii commémoration ya deuxième triste anniversaire ya carnage, lakini ya pili pia ilikuwa kutamatisha, c'est-à-dire kumaliza mwezi mtakatifu ambao tunaita hapa 30 30. Ndio maana mnaona tunaikala chini ile mwezi yote mzima. Hii ndio position tunakuwaka nayo, ni kutuelewa tu. Tunaianzaka le 30 juillet, tunaimaliza leo le 30 août na chakula ya pamoja, watu wakule pamoja kama ndugu. Et donc ile ndio tunaenda kufanya sasa hivi, lakini basi mbele tuclôturer kwanza hii phase ya kwanza na sala, kama muko na neno lingine la kufunga nalo, naweza kuwapatia microphone. Asante.
Wazalendo,
Utashinda.
Wazalendo,
Utashinda.
Sisikie mzuri. Wazalendo,
Utashinda.
Nyie ndio wazalendo za nzuri, wazalendo hii ya Zalendo. Nashukuru sana na mingi na jina ya coordination tunashukuru sana, tunasema merci mingi na wakubwa hapa na nyie tunaongoza église Kabambi sahii. Tuna surpris ya kuona batu mingi sana wengi kwenye église. Mungu anishukuru sana. Tunasikia vyenye baintervenants yote banasema na bahistoire na batémoignage. Sie tuko serikali, tuko leta, tunavisikia. Tutakuwa na réunion na bakubwa, tutasumulia pale, tutaangalia.